Moja story ambayo inazidi kutrend ni kile ambacho amekifanya msanii kutoka rebo ya WCB Diamond Platnumz ambaye ni CEO wa rebo hiyo. Sasa Diamond bwana ameweza kufanya kitu ambacho watu wengi wamekuwa na maswali mengi, kwa sababu tangia 2019 tunafahamu kabisa kwamba Diamond aliweza kutoa ratiba yake ya mwaka 2020 kwamba yuko busy sana hadi mwezi wa sita ndo show zake zinaanza kukata, na aliweza kuposti zaidi ya show 30 na ngapi hivi ambazo anatakiwa azifanye ndani ya miezi mitatu. So Diamond akasema kwamba kama kuna mtu ambaye anamhitaji basi aweze kutoa booking yake mapema sana, kwa sababu ni msanii ambaye kila siku huwa anapata show na huwa anaongeza kwenye list yake ya show mwaka 2020. Sasa katika list ambayo aliweza kuitangaza mwaka 2019 ni moja ya show ambayo atafanya Los Angeles huko Marekani ama USA, na show hiyo kwa ikifanyika siku tarehe 19 mwezi wa pili, tunafahamu ni juzi tu hapa. Na Diamond jinsi ambavyo ameweza kuifanya show hiyo, watu wengi wamekuwa wakishangazwa kwa kile ambacho Diamond Platnumz aliweza kukifanya. Watu wengi waliamini kabisa kwamba ni moja ya show ambayo labda Diamond hatojaza, kwa sababu tunafahamu kabisa kwamba Diamond kwamba sio msanii ambaye amesha kufanya sana show kule Marekani, lakini hii show ambayo ameweza kuifanya siku ya tarehe 19 usiku kuamkia tarehe 1 ni moja ya show ambayo watu wengi wamekuwa wakizungumzia sana kwenye mitandao ya kijamii, na mimi nikaona sio kesi nikikuletea story mzima ambayo bado watu wengi wakiwa wanajiuliza huko Marekani, kwa sababu Diamond ameweza kujaza ukumbi na kitu ambacho watu wengi walikuwa wakifikiri kabisa, kwa sababu tunafahamu kabisa kwamba Marekani ni sehemu ambayo ina wasanii wengi, hususan hapo ambapo Diamond Platnumz ambapo ameweza kufanya show siku hiyo tarehe 19 Los Angeles. Ni jiji fulani hivi tunazungumzia kama hapa Tanzania basi tuzungumzie Dar, kwa sababu ni mji ambao mastaa wengi wanaishi, lakini pia tunafahamu kabisa kwamba Marekani ni nchi kubwa, na tunafahamu kabisa kwamba ukiwa umefanya show Marekani alafu ukajaza, jua kabisa wewe ni msanii mkubwa. Baada ya kufanya show hiyo, Diamond amekuwa akipokea comment mbalimbali kutoka kwa mashabiki, lakini pia Diamond aliweza kutembelea kwenye kampuni moja ya ambayo inaweza kuandaa tuzo za Grammy, tuzo ambazo of course ni za dunia. Diamond akaamua kutembelea ofisi hizo na aliweza kukutana na moja ya manager ambao wanahusika kuandaa tuzo hizo za Grammy, na of course manager huyo akafurahishwa kile ambacho Diamond Platnumz aliweza kukifanya. Moja ya kitu ambacho amekiandika kupitia page yake ya Instagram of course ni kwamba ameweza kumsifia sana Diamond kusema kwamba unajua Diamond ni msanii mkubwa, na of course yeye ametaja ni moja ya wasanii ambao of course mwaka 2020 tunaweza tukamuona kwenye tuzo hizo, kwa sababu balaa ile ambalo ameweza kulifanya linaonyesha wazi kabisa ni kwamba tayari Diamond ni level zingine. Of course nampa pongezi kubwa kwa sababu hatua ambayo amefikia ni hatua ambayo of course mimi sikuwaza kabisa kwamba Diamond Platnumz bana anaweza kufanya balaa hili huko Marekani. Unajua ukiweza kupata bahati ukaangalia show ambayo Diamond Platnumz ameweza kuifanya huko Marekani, Los Angeles, ni lazima uweze kupata kitu fulani hivi ujue kabisa kwamba Diamond bwana ni msanii ambaye sasa hivi unaweza kusema ni namba moja kwa hapa Tanzania, kwa sababu ile show ukiangalia utadhani kwamba anafanya Afrika, kwamba ni sehemu ambayo tayari Diamond Platnumz anafahamika sana, si mara yake ya kwanza kufanya show, lakini ukiangalia jinsi ambavyo ameweza kujaza, na of course unaweza kusema kwamba ni moja ya show ambayo Diamond Platnumz hajawahi kuifanya tangia ameanza muziki wake, kwa sababu ni show ambayo ni kubwa, lakini jinsi ambavyo ameweza kujaza, watu wengi wamekuwa wakijiuliza sana kwamba Diamond bwana, nini ambacho anakifanya huwa akiandaa hizi show, kwamba akiwa na siku fulani ana show, ana nini ambacho anakifanya behind, kwa sababu inaonekana kabisa kwamba ni kitu ambacho Diamond Platnumz ana uwezo mkubwa wa kushawishi watu wengi. Unajua Marekani ni moja ya nchi ambazo ni kubwa, lakini pia tunaamini kabisa kwamba msanii akiwa ametoboa nchi kama Marekani, unajua kabisa huyo msanii ndo basi tena, kwa sababu kule kuna vyanzo vingi vya kusikilizwa muziki wako, lakini pia hata nyimbo yako ikiwa inasikilizwa Marekani, kuna pesa nyingi ambazo unaweza kuingiza. Of course wanasema kwamba nyimbo yako ikipigwa kwenye klabu unalipwa, lakini pia hata redio ambayo itapiga nyimbo yako pia utalipwa. Kwa hiyo ni moja ya kitu ambacho Diamond Platnumz sasa hivi anaenda kukikamilisha. Tuliona kwa Burna Boy aliweza kutajwa ni moja ya wasanii ambao wametoboa kimataifa, yani Marekani ni moja ya nchi ambayo Burna Boy amekuwa akisikilizwa sana, na aliweza kutoa albamu yake ambayo pia iliweza kupata mauzo mazuri kule Marekani, na moja ya albamu ambayo hadi sasa hivi inatajwa ni moja ya Msanii ambaye anayewakilisha Afrika kule Marekani, kwa sababu ameweza kuvunja hiyo rekodi na sidhani kama anaweza akatokea mtu ambaye anaweza kuvunja tena hiyo rekodi. Of course tunaona matunda mengine kwa Diamond, amekuwa akitamani sana kufanya show ambayo itaweza kuwathibitishia watu kwamba Diamond ni baba lao, kwa sababu hapa Tanzania kumekuwa na competition nyingi sana kwamba Diamond Platnumz kulinganishwa na wasanii wengine, lakini wa lebo hiyo WCB imekuwa ikiamini kabisa kwamba Diamond bwana si msanii ambaye anaweza kufananishwa kwa hapa Tanzania, lakini jinsi ambavyo tunaona show ambazo anazidi kuzipiga tunaona kabisa kwamba ni msanii ambaye of course hakuna mtu ambaye anafanana naye, hilo liko wazi kabisa. Lakini tunapokuja kwamba kwa mashabiki, lakini mashabiki ndio wamekuwa ni watu ambao wamekuwa wakiongea kwamba Diamond bwana anafananishwa na msanii fulani na vitu kama hivyo, lakini ili balaa ambalo ameweza kulifanya siku tarehe 19 mwezi wa pili ni balaa ambalo of course tunaangalia kwa jicho la tatu tena kwamba Diamond huyu anaweza akatuacha tena, kwamba mwaka 2020 kwake ukawa ni mwaka wa baraka na vitu kama hivyo. Lakini ukiachana na kufanya show kule Los Angeles, siku kadhaa ambazo zimepita tuliona clip kutoka kwa producer kutoka Marekani ambaye anafahamika kama Swizz Beatz akisikiliza nyimbo ya Wanga ya kwake Lavalava, nyimbo ambayo amemshirikisha Jakunta. Sasa producer huyo aliweza kupost kupitia page yake ya Instagram, lakini Diamond Platnumz baada tu ya kuweza kufika Marekani akaamua kwenda kumtembelea producer huyo. Of course picha mbalimbali zikaanza kutrend kwenye mitandao ya kijamii ambazo zinamuonyesha Diamond, Babu Tale wakiwa kwenye studio ya Swizz Beatz ambaye ni producer ambaye aliweza kusikiliza nyimbo ya Wanga ya kwake Lavalava. Of course acha licha tu ya kwenda kupiga naye picha, lakini inasemekana kwamba kuna kitu ambacho behind kimefanyika kwamba Diamond Platnumz aliweza kufanya kazi na producer huyo, lakini pia inaaminika kwamba kuna collab ambayo pia Diamond siku hiyo ameweza kuifanya ambayo ni Diamond featuring Alicia Keys ambaye ni mke wake halali wa producer huyo Swizz Beatz kutoka Marekani. So Diamond sasa hivi inaweza kusema kwamba soka la Marekani design kama ameanza kulinyemelea kwa design fulani, kwa sababu vitu ambavyo vinazidi kutrend ni vitu ambavyo unaona kabisa kwamba Diamond mwaka 2020 kwa upande wake basi utaanza vizuri. Of course mwaka 2019 Diamond ameweza kuachia nyimbo mbili ambazo moja amemshirikisha mpenzi wake Tanasha Donna, lakini ya pili ni Jeje ambayo ameimba peke yake. Lakini ukiachana na hilo tu ni kwamba mwezi wa pili kwake Diamond Platnumz ameweza kufunga vizuri kwa kupiga show kule Marekani, lakini pia kukutana na producer kutoka Marekani ambaye ameweza kuandaa nyimbo nyingi za wasanii kutoka Marekani kama Jay-Z na watu wengine. So hizo ndo story ambazo zimezidi kutrend. Kwa upande wako niachie comment kwenye comment section, niambie kwa hiki ambacho zidi kutrend, lakini pia endelea kusubscribe na kugusa button yenye alama ya notification ambayo itakusaidia kupata update pindi ambapo takuwa tumekuwekea.